Mheshimiwa, mimi kero yangu kuniita, nimekuja kwa hasira, mimi nimezeeka, nina watoto wangu wajukuu na wapa hela kwenda kuniletea samaki Bugabo kama huyu alivyosema. Beria zimezidi.
Beria.
Beria akitoka Rubafu wanamnyang'anya, anapima kilo, kwa mfano kilo 100. Wanakuja anasema yule aliyepima amepima vibaya, anamtoa hapo hela. Hela hazina risiti. Au si tujie nkatule wapi? Tule wapi? Na mimi ni mkaile, na wapa wajukuu hela zangu binafsi nilizofanyia bado nikiwa kijana, wanifanyie hela, na huyu ananijua na huyu ananijua. Mfanya biashara na halafu na ni wa Yanga.
Asante, asante.
Uchungu wa mwana.
Asante.
Leo bei ya hizo kama huyu alivyosema, uliita mali ya asili wakawa serious. Juzi nilimwambia aliyekuja nani kwa mkutano wa wazee, ulikuwa hapo na wewe ulikuwa hapo na huyu wako hapo alikuwa safari. Akasema nani, wakasema tutabadilisha, kuna za mkurugenzi, kuna za mali ya asili. Watoto mnataka watoto wa hivi?
Mama, ni mimi nimesha kuelewa.
Wakora. Asante sana.
Alafu nikushukuru wewe ni mwananchi kama mimi nilivyo. Mkurugenzi wa manispaa Mheshimiwa DC, hizi habari za beria, hizi habari za beria nimezipata sehemu mbalimbali. Ziko beria ambazo ziko kwa mujibu, nia ni njema, lakini utaratibu pale si mzuri. Kama mama anavyosema, badala mapato kuifikia manispaa au halmashauri, zinakwenda mifukoni kwa watu. Wananchi hawa hawana shida ya kulipa mapato, matozo hayo, hawana shida. Lakini shida ni pale wanaponyanyaswa na maberia ya ajabu ajabu. Kwa hiyo viongozi, madiwani, kupitia kanseli zenu, Mheshimiwa DC, simamia hili, ni kero zinatuharibia kura zetu za Chama cha Mapinduzi.
Safi safi.
Umelipokea hilo Mheshimiwa DC? Mkurugenzi, kuna kitu nitaka kusema au umeyapokea moja kwa moja? Haya, asanteni sana.